Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekwisha kupoteza matumaini, lakini katikati ya kupoteza matumaini Bwana akamwinua. Bwana akamwinua. Haleluya! Sikiliza, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili kinasema ya kwamba Mungu anatumia vitu vidhaifu. Sasa anaposema vitu vidhaifu hamaanishi ya kwamba wale hohehahe, hapana. Anamaanisha ya kwamba yeyote ambaye anaweza kufinyangwa na yeye, Mungu yuko tayari kumtumia. Hebu kitabu cha Zaburi ya 138 na ile aya ya 6, sikiza neno la Mungu linavyosema. Zaburi ya 138 mstari wa 6. Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kufanyaje? Kujivuna. Tokea wapi? Mbali. Wapendwa, Mungu yuko mbinguni, anatafuta mnyenyekevu mmoja, na huyo mnyenyekevu Mungu anamuona. Anapokuwa anamtuma anasema niko tayari kwenda. Bwana asifiwe. Mungu anamuona mnyenyekevu huyu ambaye anaambiwa na anatii. Ukisoma Luka sura ya 6 aya 46, neno la Mungu linasema, ni kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi haya ninayoyafanya? Hamuyatendi niyasemayo. Wapendwa, Mungu anatafuta mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mnyenyekevu. Zaburi ya 34 aya ya 18. Zaburi ya 34 aya ya 18. Neno la Mungu linasema 34 aya ya 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana asifiwe. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Waliovunjika moyo ni wale ambao wamesikia mausia ya Mungu wakaamua kurarua mioyo yao kwa Bwana. Waliovunjika moyo ni wale ambao wamesikia neno la Mungu wakazingatia kutoka katika mioyo yao, nao wakaamua kumfuata Bwana. Yuko karibu nao hawa ambao wamekata tamaa, lakini walipopata tumaini hawakubakia kwenye matatizo walio nayo, wakaamua kumfuata Yesu. Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo.